Mchezo huu wa ngoma ni matokeo ya kazi ya kijana aitwaye Amos Asajile, kijana ambaye anapenda ngoma za asili, akifanya hivyo kuenzi utamaduni unaopendwa na kabila la Wanyakyusa. Nguvu kubwa imetumika kukutanisha watu hawa, lakini kijana huyu ameamua kutumia ubunifu wa aina yake katika kuendeleza utalii na utamaduni huu uliofifia kwa kiasi kikubwa katika nyuso za kileo, huku akitumia neno mpalano.
Neno mpalano ni neno ambalo limekuwa likitumika na wazee wetu kwa miaka mingi sana na linabeba maana kubwa ya kualikana, hasa kutoka eneo moja kuja eneo lingine. Neno hili lilitumika sana kualika watu kwenye ngoma za asili, lakini pia lilitumika sana kualika watu kwenye mipira. Tukaona tuwaalike Watanzania, tuwaalike watu kutoka nje ya Tanzania kuweza kujumuika na sisi katika kutangaza na kutunza utamaduni wa mahali hapa.
Ngoma hizi ziliwafurahisha wengi, zinafanya kuleta hamasa kwa watu wengi zaidi kupenda utamaduni huu. Na hapa lengo la kijana Amos linatimia. Mmoja wa watu waliokuwepo kushuhudia mchezo huo wa ngoma za asili katika tamasha hilo ni chifu wa kabila la Wanyakyusa, Joel Barton Mwakatumbula. Awali Joel Barton Mwakatumbula, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mkusanyiko huo, hakuficha adhima yake yeye kuwepo eneo hilo.
Karibuni sana katika viwanja hivi vya Kisiba kwa ajili la tamasha hili la utalii na utamaduni liitwalo Mpalano Festival. Asante sana. Shukrani zangu pia siwezi kuziacha, naomba ziende kwa waandaaji wa hili tamasha ambalo ni Yore Culture Enterprise, ambapo mwandaaji au mratibu mkuu ni kijana wetu ambaye ni mbunifu sana, Amosi, ambaye kwa kweli Mungu akujalie sana kwa ubunifu wako mpaka unalitangaza Ziwa Kisiba na unaitangaza Rungwe na unaitangaza Tanzania. Kupitia tamasha hili la leo, nina uhakika kwamba dunia yote ipo hapa na inaangalia kupitia mitandao. Kufuatana na haya yote ni jambo la kushukuru sana kwa sababu utamaduni, mila na desturi ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania, ni utamaduni wetu sisi wana Masoko.
Lakini kufika kwake kulitanguliwa na kuona vyakula vya asili vilivyopikwa na kuonyeshwa katika eneo hilo, huku lengo likiwa kuhuisha zaidi utamaduni wa Kinyakyusa kama ilivyo dhima ya kijana Amos. Hata hivyo, mkusanyiko huu haukuwa wa kawaida, kwani ulibeba ujumbe mkubwa kupitia kiongozi huyo wa utamaduni aliyeshuhudia mchezo huo wa asili.
Maadili yanajengwa na utamaduni wa nchi husika. Maadili yanajengwa na bara husika. Lakini katika dunia kila nchi na kila taifa kuna tamaduni zake. Katika tamasha hili nitakuwa si mtu wa fadhila nisipoendelea kuwashukuru waandaaji wa hili tamasha, kwa sababu moja ni mojawapo ya kuenzi na kutii yale yaliyotolewa na serikali. Pia ninaishukuru serikali kwa kutuunga mkono sisi machifu ambao ndo wadau wa hizi tamaduni, kwa sababu tamaduni zetu zimekwenda kusinzia zikalala na zilikuwa zinaendelea kufa. Lakini kupitia haya kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba sasa tamaduni zetu, mila na desturi vinakwenda kufufuliwa na kujijenga na kusimama imara, kwa sababu katika mila na desturi na tamaduni zetu ndiko kunakotoka maadili mema. Uvunjifu wa maadili mema yanatokana na kutokuwepo kwa mila na desturi.
Ndio maana tunawachukia sana wale wanaochukua tamaduni za kigeni na kutuletea katika nchi yetu ya Kitanzania mpaka kwenye makabila yetu. Na pasipokuwa na tamaduni maanake hapana watu.
Amos anaamini tamasha hili linaweza kusaidia kuinua jitihada zilizowekwa na serikali katika utalii na kumbukumbu za kale zilizofifia kwa kizazi cha leo. Kulingana na dhima yake kutimia, Amos anaweka wazi pia mwendelezo wa tamasha hili kwa kila mwaka, huku akilenga kualika watu wengi zaidi kuzijua tamaduni hizo ambazo zinaendelea kufifia kwa kizazi cha leo.
Niombe kutumia fursa hii kutangaza tarehe ya mwakani. Ni tarehe gani tutakutana tena hapa Kisiba? Basi tutakutana tarehe 22 pamoja na tarehe 23 hapa hapa Kisiba, na itakuwa ni mwezi wa 9. Hivyo tuwaombe mkawe mabalozi wema na balozi wazuri kuweza kuelezea kile mlichokiona kwenye jukwaa hili.
Baraka Mwakabungu, Baharia TV. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.